Mamlaka pia imeweza kubaini na kuvunja mitandao mikubwa ya dawa za kulevya nchini, ambapo mamlaka kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za kimataifa kama vile UNODC, Interpol, lakini DIE, CIA na NCA imefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana sana kudhoofisha na kuvunja mitandao hiyo mikubwa ya wafanyabiashara wanaojihusisha na biashara za dawa za kulevya ndani ya taifa letu, lakini pia hata nje ya nchi. Lakini kwa mujibu wa taarifa ya mwaka 2019 ya shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya dawa za kulevya na uhalifu unaopangwa, nchi yetu imefanikiwa kupunguza uingizaji wa dawa za kulevya kwa asilimia 90. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha miaka 5 kwa kweli mafanikio yamekuwa makubwa. Tumeweza kudhibiti uingizaji kutoka nje wa dawa hizi za kulevya kwa asilimia 90. Lakini pia mamlaka imeweza kushinda kesi kubwa za wafanyabiashara wakubwa wa dawa za kulevya, jambo ambalo huko nyuma kuwa ni changamoto. Lakini jambo jingine ambalo kwa kweli tunaipongeza mamlaka na inatupa kiashiria kwamba kazi imefanyika vizuri na mamlaka ni uwezo wa mamlaka kukamata wafanyabiashara wa dawa za kulevya kwa kipindi cha miaka 5, yani toka 2015 hadi mwaka 2020. Kwanza tumeona na kushuhudia mamlaka ikikamata kilo zisizopungua 188,489.98 za bangi ambazo zimekamatwa katika kipindi hiki cha miaka 5, na kazi hii imefanywa na mamlaka. Lakini haikuishia kwenye bangi tu. Mamlaka pia imeweza kukamata mirungi kilo 124,080.33. Hicho ni kiasi cha mirungi ambacho kimekamatwa na mamlaka katika kipindi hiki cha miaka 5. Lakini dawa ya cocaine imeweza kukamatwa kilo 58.46 na heroin kilo 635.57. Hivyo vyote ndio, hizo ndizo dawa za kulevya ambazo zimekamatwa katika kipindi hiki. Lakini katika ukamataji huo hatukukamata hizo dawa tu za kulevya, lakini na watuhumiwa waliokuwa wanashiriki katika biashara hiyo tuliweza kuwakamata kupitia kwenye mamlaka. Kwa hiyo watuhumiwa 73,920 wamekamatwa katika kipindi hiki cha miaka 5. Lakini mamlaka imefanikiwa kufanya ukaguzi katika makampuni 167 yanayojihusisha na uingizaji wa kemikali bashirifu nchini, na katika ukaguzi huo mamlaka imefanikiwa kukamata kiasi cha lita 480,000 na kilo 22,145 za kemikali bashirifu, lakini hizo ziliingizwa nchini bila kufuata utaratibu. Sasa sisi tukishaona tu hizi zimeingizwa bila kufuata utaratibu, maana yake ni kwamba huu ulikuwa ni uchepushaji ambao ulikuwa unapelekea kemikali hizi kwenda kutengeneza dawa za kulevya na sio matumizi mengine kama ya kutengeneza dawa na vitu vingine ambavyo kisheria vinaruhusiwa. Lakini mamlaka imeweza kufanya kazi nzuri sana ya upanuzi wa huduma za tiba kwa waathirika wa dawa za kulevya. Mamlaka kwa kushirikiana na Wizara ya Afya lakini na taasisi nyingine zisizo za kiserikali imeweza kupanua huduma za tiba kwa waathirika wa dawa za kulevya nchini, ambapo mwaka 2016 vituo kwa ajili ya tiba vilikuwa ni vituo vitatu tu katika nchi nzima na vilihudumia waathirika 3,500 tu. Lakini kumekuwa na ongezeko kubwa. Mpaka sasa tuna vituo zaidi ya 7 na hivyo kufanya waathirika wanaohudumiwa katika vituo hivyo kufika 8,500, kutoka 3,500 mpaka 8,500.
Na hawa wote wanaripoti kwenye huduma hiyo ya tiba kila siku katika hivyo vituo vyetu ambavyo viko katika mikoa mbalimbali kwenye nchi yetu ya Tanzania. Lakini vile vile serikali kupitia mamlaka imekuwa ikisimamia upatikanaji wa dawa ya methadone ambayo ndio inatumika kwenye hivyo vituo na inatolewa bure kwa waathirika wote, hawailipii. Kwa hiyo wao kazi yao ni kushiriki matibabu hayo ili kuweza kuwaondoa kwenye uraibu na hasa uraibu wa heroin kwa usimamizi na uangalizi na usambazaji wa hiyo dawa na waathirika unafanywa na mamlaka na serikali kwa ujumla.